Kwa zaidi ya miaka 30, mama huyu anaishi na ugonjwa wa fistula, tatizo alilolipata wakati wa kujifungua kutokana na kukaa na uchungu pingamizi kwa muda mrefu. Safari yake ya kutafuta matibabu kutoka Simiyu hadi Arusha ilitawaliwa na madhila mbalimbali ikiwemo kunyanyapaliwa na jamii yake.
Ugonjwa wa fistula umetokana na kuchelewesha kwenye masuala ya uzazi, ambao uchungu ndio umemwanza saa 3 za asubuhi, alafu amekuja kupata matibabu saa 6 za usiku. Baada ya ndugu sasa kuwaeleza kuwa labda nimepata huo ugonjwa labda, alafu ile ndugu ile kuleta hamasa kwa huyu mtu atufanyaje ili apate matibabu ya huu ugonjwa, hawakuweza kumsikiliza kwa sababu anavyodai kuwa baba yake na mama yake walishafariki, kwa hana ndugu, ndugu wapo lakini hawakuweza kumsikiliza.
Hali kama hii imewaathiri wanawake wengi walio na hali duni ya maisha kwa kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya uzazi, imani potofu na uelewa mdogo vikizidi kuwafanya wanyonge, licha ya wengine kushuhudia kupona kwao baada ya kupatiwa matibabu.
Kweli nilikuwa najisikia vingine, ila jamii haikunitenga, lakini ila mimi ndiye nilikuwa na huzuni sana sana. Napata ugonjwa huu mtoto sina, yani nikaumia sana kweli.
Hakuna. Nikakaa hivyo hivyo na mkojo inatoka hivyo. Sasa nitafanya.
Katika kuendeleza jitihada za kusaidia wagonjwa wa fistula, hospitali ya Kivulini Maternity Africa iliyopo jijini Arusha imeandaa kambi ya kuwabaini na kuwapatia matibabu wanawake watakaogundulika kuwa na tatizo hilo, lengo likiwa ni kuelimisha jamii kuwa ugonjwa huo unatibika.
Na kwa hiyo kwa kambi hii kwanza ni hamasa kwa watu wengine. Kumbuka wanaokuja hapa wanarudi kwenye jamii. Kwa hiyo hao ndio mabalozi wa kwanza kupeleka taarifa kwamba fistula inatibika, lakini pia matibabu ambayo tunatoa kwa sasa wenyewe kama hivi vyombo vya habari vinatusaidia, tunashukuru kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa au wafahamu kwamba fistula inatibika.
Daktari bingwa wa upasuaji Frederick Baraka kutoka hospitali hiyo anabainisha sababu zinazochangia fistula ikiwemo upasuaji wakati wa kujifungua.
Kwa wagonjwa ambao wanakuja kutokana na upasuaji, tunaona kuna ongezeko kubwa la upasuaji hasa wa kujifungua, na ziko sababu nyingi zinazosababisha ikiwepo kama alikuwa na kovu moja tayari, au kama wengine wanaogopa uchungu na kuishia kujifungua kwa upasuaji, au kama kuna sababu zozote zingine za kitaalamu ambazo zinasababisha kufanyiwa operation. Pia tuna operation ambazo ni kama operation za kutoa kizazi zinaweza kusababisha madhara kwenye njia ya mkojo na kuishia kupata fistula.